Ukiota ndoto hii lazima utapokea pesa nyingi. Yaani wiki hiyo haitaisha, lazima milango ya baraka ya pesa itafunguka. Kwa hiyo kama ulikuwa unajiuliza hii biashara nikifanya nitapata pesa, ama nikifanya kitu hiki nitapata pesa, ama pesa niliomba nitapata, basi hii ndoto ukiota tu basi jua wazi kwamba milango yako ya baraka inakwenda kufunguka. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea, angalia chini ya video utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza. Kengele itakuja pia, bonyeza. Ongela, umekuwa mwanafamilia. Basi kipindi chochote kile kikiwekwa utakuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Kwanza kabisa hii ndoto huwa inakuja kwa muonekano tofauti tofauti, lakini mara nyingi sana inaashiria mavi. Unaweza ukaota umeenda kwenye choo hata cha ugenini, ukaona ile sehemu yote imejaa mavi, ama ukaona unataka kujisaidia, unaona kabisa kwamba unashindwa kwa sababu ya yale mavi yaliyotapaka. Kama unaona unafagia mavi, ama unaona unatembea juu ya mavi. Ni ndoto ambayo huwa inakela sana, ama ni ndoto ambayo unaweza ukaamka ukashangaa ukastaajabu kwamba hii ndoto nimeotaje, kwa nini nimeota mavi? Wakati mwingine unaweza ukajisikia vibaya kabisa, kwa nini mavi, kwa nini nimeota mavi, kwa nini nimeona mavi? Mara nyingi sana hii ndoto ukiota hilo wiki haitaisha, lazima utapokea pesa. Kama mtu alikuahidi atakutumia. Kama kuna wateja wako waliosahaulika, automatic utaona wamekutafuta tu. Kama kuna biashara yako ulikuwa uingize kabisa, utaona milango ya pesa inafunguka. Kwa hiyo hii ndoto mara nyingi huwa inaambatana sana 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 inaambatana sana na swala la kufungua milango ya pesa. Ndoto nyingine ni kuona sarafu sehemu za chini, labda unapewa ama kuona vitu kama madini pia, unaona chini madini ama kuna hela ambazo unaziona zipo hivyo chini. Hii mara nyingi huwa hasa sarafu. Hii mara nyingi pia huwa inakupa taarifa kwamba utapokea pesa hivi karibu. Wakati mwingine unaweza ukaona unahesabu pesa kubwa kama dola, pia unaweza ukaona unazihesabu na unashangaa hizi hela. Mara nyingi pia hufungua milango ya baraka ya pesa, kwa hiyo utapokea. Lakini ndoto nyingine ambayo inafungua vitu, kwa mfano labda kama uko kwenye dua ama maombi ama unaoga labda tambiko lolote ile, unaoga damu, unafanya nini, kuna ndoto ambayo ukiipata, kwa mfano unajiona unakojoa, yani unakojoa mpaka unajisikia la, jua matatizo yako ya maisha. Kama kuna changamoto ilikuwa inakusumbua sana kwenye maisha yako, jua inakwenda kutatuka sasa hivi. Ama ukiona unajifungua, ama wewe kama ni mwanaume unaona mke wako anajifungua na unashuhudia, basi jua kama ulikuwa unapitia changamoto zote, basi jua kabisa hizo changamoto zinakwenda kupotea ama zinakwenda kuondoka na ni mwanzo mpya unakwenda kuanza upya. Kwa hiyo hizo ndoto ukiziona kwenye maisha yako usijisikie vibaya wala usihuzunike. Anza kujiona kabisa kwamba unakwenda kupokea kitu ambacho kitakufurahisha. Kwa hiyo epuka kabisa mawazo ambayo yatakuwa hasi. Na hizi ndoto mara nyingi ukiziota hutojisikia vibaya. Yaani hata kama unafagia ile mavi utakuwa unaona ya kwa nini, labda kwa nini watu wameacha hivi, yani kuna.